Hayo. Hiyo caption haina habari zenu kabisa. Mimi tushachana, tushaagana kabisa, mimi na nyie falfarikati farqan, mpaka au mnaona miungu watu watakapokuwa hawapo. Mimi siwezi kufanya kazi chini ya miungu watu wewe. Mimi sio mjinga wewe. Nimetumikia klabu kwa heshima kubwa, kwa uadilifu na uaminifu wa kiwango cha mwisho. Kwa hiyo usinisumbue sumbue, na mtayaona tu. Wacha kuniingiza kwenye mambo yenu ya kijingajinga, pantaka mambo yenu haya. Unadhani mpira kwani ni Simba tu? Mimi mpira nikakusema nasemea timu yote tu. Vipi bwana unanifuatafuata bwana? Acha kunichokonoa bwana, nakuheshimu brother. Wewe unajua kabisa nakuheshimu. Kwa hiyo keep distance with me. Kama mtu akuheshimu naendelea kumheshimu. Usiniingize kwenye mambo yenu. Nyinyi mnajadiliana wenyewe habari zenu za mpira, sio wengine tunacheki tu, mnaona mnavyochaulana, tunaona raha. Sasa unaingiza mimi na nihusu nini? Ni wewe hata ukiposti mayai wanaona kama unampiga dongo bosi wao. Mimi kazi gani nishamalizana nao shehe? Yaani hata unaposti msikiti hao washakuja, unaposti hiki, unaposti picha washakuja. Sasa hiyo picha unahusiana nini habari ya kama wapi na wapi hiyo picha? Kwani mimi sina watu, sina ndugu, sina jamaa wenye matatizo? Unahusiana nini? Yaani unajua ni ujinga ujinga tu, umekaa ujinga tu, roho mbaya tu. Na mwisho atajua ukweli tu. Tusubiri muda, muda ndo rafiki wa kila kitu. Muda ndo rafiki tu. Watu tusinane muda tuwape, give them time, muda tu. Utaujua ukweli. Mtu akiposti picha yake mnakuja Instagram yangu, mkiposti mnaleta wenyewe huko Instagram, mnakuja mnajadili. Mahanithi wakubwa ni. Sasa hivi nimewambia kabisa, mtu atakayeleta maneno, mimi nina maneno machafu kuliko nyie wote huko. Pumbavu.